Wanawake nchini wameshauriwa kujenga utaratibu wa kupima afya zao mara kwa mara, hasa kwa nyakati hizi ambapo saratani ya shingo ya kizazi imeenea kwa kasi mkoani Tanga. Kauli hiyo imetolewa na kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Tanga, Amina Machalaganya, wakati wa zoezi la upimaji wa afya kwa hiari kwa wanawake mkoani humo. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka jijini Tanga.
Taifa imara hujengwa na mwanamke mwenye afya. Hivyo wakati sasa umefika kwa jamii kujenga utaratibu wa kuelimisha wanawake juu ya kupima afya, kama anavyoeleza kaimu mganga mkuu wa hospitali ya mkoa ya Tanga, Amina Mchalaganya.
Saratani inayosumbua sasa kwa mkoa wa Tanga ni saratani ya shingo ya kizazi. Ya matiti imepungua sana baada ya muda mrefu kufanyiwa check up. Kuna wataalamu walikuja kwa ajili ya check up ya kina mama. Kwa hiyo mama unachekiwa matiti, unachekiwa shingo la kizazi, lakini asilimia kubwa imeonekana kina mama wengi tuna matatizo ya shingo la kizazi.
Kwa upande wake, afisa uhusiano na mawasiliano ya nje wa kampuni ya saruji ya Simba, Mtanga Nuru, amesema siku zote mwanamke mwenye afya ndiye anayeweza kuchapa kazi na kuhakikisha familia yake inakuwa na afya.
Kansa ya shingo ya kizazi, ili tujue afya zetu wanawake wote na vingine vyote vinavyohusu wanawake tupime, kwa sababu tunajua mwanamke mwenye afya ndio mchapakazi, mwanamke mwenye afya ndio atakayehakikisha familia yake ina afya, na familia ikiwa na afya, taifa zima lina afya na watu tutaweza kuchapa kazi.
Baadhi ya washiriki wameziomba taasisi, serikali pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kupeleka zaidi huduma vijijini ili kuhamasisha wanawake walio pembezoni mwa miji kujitokeza kwa wingi kupima afya zao.
Na wahamasisha wanawake wenzangu ili twende tukapime. Naona ni vizuri tukijijua afya yetu tuko vipi.
Ninachoshauri serikali kwa kunusuru vifo vya wakina mama, tungeomba sana waingie vijijini na watoe maelekezo, kwa sababu wakina mama wengi tunakosa uelewa. Sasa unakuta mtu anaweza kuwa ni mjamzito, wakati huo yeye anajichukulia tu yuko sawa, na kumbe bado ana shida mwilini. Kwa hiyo anapohudhuria kliniki ndipo anapoenda kupata maelezo mengi na kujijua kwamba yuko kwenye position gani ambayo anatakiwa kufanya.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Asante sana Betha Mwambela.